Siku hizi damu damu, hebu zikose, watakupita kasanamu, lakini ukiwa nazo kila siku tabasamu. Hebu vunja kibubu, bata kujisulubu, mi nakula bata dikuu kwa shika adabu.
Ni aje bana, si Tanzania, East Africa. It's your boy Jabulani hapa from True Gangsters nini. Alafu leo ni siku, yani ni Idi ya pili. Kwa hiyo simecheki nini? Nimeshang'arisha kitu cha Vance nini? Ndio maji ya kuoga ya hapa nini eh? Niko na shemeji yenu. Eh. Nataka tutoke leo tutokelezea.
Shemeji yetu anaitwa nani we?
Ah, shemeji yenu. Jina la kisanii au la kawaida?
Na kawaida.
Ah, la kawaida. La kawaida itabidi aambiwe wenyewe, maana sijui jina la baba yake. Waambie. Anaitwa Sada. Anaitwa Sada Ramadhani au Sada Saleh kama yule binti wa Tanga.
Ah.
Au unasemaje bana?
Poa.
Eh, ndio hivi tunavyofanya nini? Ndugu zetu wapatikane nini? Tunajua bana. Siku ndo zinaenda au unasemaje?
Haya, mnapiga show lini sasa?
Show tumepiga jana, leo wenyewe usiku nini, mpango mzima tunaenda kutumikisha laana.
Na poa basi.
Yap.
Na vipi kuhusu GRT?
Kuhusu JRT ni issue ndefu. Kwa sababu gani?
Nasikia kuna mlolongo wa maneno nini nini sijui.
Hamna, unajua hata barabara zikosagi kona. Sawa. JRT ni machizi ambayo tumeanza nao siku nyingi kufanya nao production. Sawa bana. Kwa hiyo sisi na wenyewe yani hamna utofauti, sema tulipishana tu maneno yani. Yap, yeah.
Lakini nasikia Niga alirushiana ngumi na bwana Justino.
Yap, unajua sometimes hivi mtu anaweza kuuzi japokuwa ni msela ujikuta unafanyaje? Unamfua.
Ah.
Yap.
Na ni kwa nini ilitokea ugomvi yani?
Huo ugomvi ulitokea baada ya, ilikuwa siku moja hivi kama Jumatano. Niko mimi, Nigga Rafi, niko na Middle Brain na Young Winners, unajua asanii yule. Tumetoka zetu chini tunaenda kwa mdogo wetu Snake Fire kumpa hai, unajua. Tukakutana na machizo wa JRT nini kama vile wanashuti video yao ile ya kiroba ile ni yale, unajua. Tukawapa hai nini, sema Nigga naye alikuwa ameshakunywa viroba vingi. Kwa hiyo katika ile kueleweshana kuwa oh, hii ni saa kushuti video, tuache utani, tusichekecheke nini wala tusilete vurugu. Kwa hiyo nigga akamaindi, ikabidi afanyaje? Aparangane na Justino JUC.
Ah, kwa hiyo ndo sababu kubwa au?
That's what's up my nigga.
Hamna sababu nyingine ambayo imesababisha hadi mkaletana kwele nini?
Sababu nyingine ni hizi ndogo ndogo sisi unajua choko choko nini.
Vipi kuhusu nasikia sikia kwamba ni imetokea tokea ni mlolongo wa GRT na nyie kuhusu Snake inakuwaje?
Kuhusu dogo Snake. Sasa unajua kuhusu Snake Fire na JRT the best ni issue ndefu kulingana na nini? Tunataka wamchukue ule dogo kama dogo janja, wala wanapiga naye tu show nini, wasio nampa hela nini. Sawa bana.
Eh.
Katika hizi na zile tukasana, tukamwambia dogo letu nini mzuka sana, tu stick together nini tufanye ya kwetu yani.
Ah.
Ya pia.
Vipi kuhusu show? Nasikia mlolongo sio kwamba yani watu walipanda wakapita traki tano tano, nyinyi mkapita moja.
Hiyo siku ya show ilikuwa ni hatari. Kwa sababu gani jo?
Eh.
Kweli bana, tumeenda kwenye show pale za Arusha Boutaniq, pande fulani za Triple A kwa mbele pale. Bonge la ukumbi yani fresh nini yani likali kinoma.
Na watu walikuwa ni nyomi au?
Watu nyomi yani watu kama 7,000 70,000 yani. Alafu na machizi wote akatupa respect kwa sababu gani? Sisi tulipanda pale. Machizi walikuwa wanapanda nyimbo 5, 4, 3. Lakini tulipoitwa si True Gangsters jinsi kupanda, cha ajabu watoto si walikuwa wengi. Na unajuaga tulipanda wawili kwa sababu ule mgogo yuko zake Amboni kule Tanga anafanya mbishe zake.
Na maana mlipanda tu gangster wangapi? Na
Middle Brain yenyewe yuko zake hivi town anafanya mbishe akashindwa kuja kwenye show. Abu Culture yenyewe ndio yuko zake Maskonga pale University da.
Maskonga. Ah, poa.
So hiyo show bana ikawa hivi. Kale ka nyimbo kale hatari sana hapa Tanzania kanatoka Zigzag. Kale ka nyimbo watoto karibia Tanzania nzima wanakajua, cha ajabu. So tulipopanda pale sisi kwanza tukaamsha popo na watoto yani. Ile kuwekwa tu ile nyimbo nini watoto wote kumbe wanaijua. Kwa hiyo klabu nzima wakawa hatuimbi sisi tu. Wakawa wanaimba watu yani wa chini kule ni unajua babake. Kwa hiyo tukawa tumeficha mbaya.
Eh.
Wakajua tukapiga tukipiga na ile duara. Ha, inapoamshaga popo afu na ile nyingine shindi. Ah, tungeficha kila kitu. Wakatuzimia mic ndugu yangu.
Wakadai kwamba ni umeme umekatika.
Yeah, tunasema umeme umekatika. Kumbe ni mic ndugu yangu ametuzimia ase.
Na kwa nini machizi fulani walipopanda umeme hujakatika?
Oh, ni hatari. Cha ajabu ndo hicho. Sisi tulipopanda umeme ukakatika, mara sijui mic zinazingua kwamba mzima. Tulipotoka sisi wakapanda machizi fulani. Machizi fulani wakapiga nyimbo mingi sana yani. Kama tano hivi. Yaani sisi tukamaindi kabisa tufanyaje? Sepe zetu home.
Na baada ya kusepa mlikuwa mnajadili nini mlikuwa hapo njiani au?
Tulijadili sana kile kitendo yani, maana ni cha ajabu.
Nasikia kwamba mlisema ulikuwa ni mlipuko.
Ule ni mlipuko wa mavesi yani, sio mlipuko wa sanaa. That's what's up.
Vipi sasa hivi mna track gani ambayo mnakaribia kuzitoa ni njiani?
I see hizo track ni kiboko yao. Kuna track moja hivi inaitwa Bomu la Mbagala, au nikupe kidogo ni?
Poa basi kama itaweza karuhusu.
Basi kama vipi yenyewe sikupi tena kwa sababu gani? Hujiamini, lakini ndio hivyo, kuna track yetu mpya inakuja inaitwa Bomu la Mbagala. Alafu kuna hiyo ambayo tumemwambia madem, sio nimemwambia dem, tumemwambia madem. Hata Muni naye anapendaga. Kwa hiyo katika kujifanyaga wao asla nini, lakini nimejikuta nimempendaga mtoto mmoja mkali. Yaani ni queen wa maqueens. Ya yeah.
Na vipi kuhusu Bwana Mandevu?
Ha? Brother Mandevu yupo.
Yupo?
Yupo sema anapiga issue zake mlimani, anapanda pale mlima Kilimanjaro nini, si unajua? Yeah.
Na vipi sasa nasikia kwamba ni kundi kama kundi la Two Gangster lienda katika mlolongo mbaya ni au ni kweli au ni maneno tu watu wanaongea?
Kundi letu kama kundi letu kwanza linaenda kwenye mlolongo mzuri kwa sababu mpaka mwezi wa 12 nadhani unaona hiki chumba. Mwezi wa 12 hiki kinakuwa ni hii inakuwa ni nini? Ni yani ni sehemu kurekodia yani kabisa hapa studio ni aje fresh, kwa sababu sasa hivi tunaye laptop nini kasoro tu mixer, lakini kila kitu tunazo hadi mic nini zipo, makamera kushoot video, makamera makubwa nini yako pale ndani nini.
Studio.
Kwa hiyo tunataka tu kuna vitu fulani ambayo wanazuiaga sauti, yani ile sauti kujirudia rudia ambayo wanaikoga studio. Ndio tuko kwenye mbishi.
Kama matray hivi mawaniaje?
Yeah. Ndio tuko kwenye mbishi, tukiyapata tu yale tunakata fasi za hapa. Wewe wenyewe unacheki ndugu lai. Yaani tunakata kwa hapa hivi shi. Kwa hiyo mtu kwa anafanya vocal anakaa kwa hapa hivi ni aje. Producers nini, machizi wengine tunawekea bench kwa hapa, afu kwa nje kule wenyewe tunaona ni full amani nini. Kwa hiyo mwezi wa 12 watarajie mambo mengi sana, tunaweza kufanya production wenyewe, yani True Gangsters yo.
Na nimekuja kuambia kwamba studio mtaita T-Record au ni maneno tu amezuka?
Yeah, that's what's up. Itabidi tuite T Record.
Ambayo inamaanisha nini sasa?
True Record yani. Yep.
Basi poa, yani ndio hivyo tu, yani nilikuwa nakuuliza au kuna kingine cha kuongezea?
Mimi cha kuongezea nini? Mashabiki zetu wanaotukubali wasifikirie kama sisi tunafanya game ili tupendwe na mademu au tunafanya game si ili ni vipi tujulikane kila sehemu. Ila sisi tunafanya game yani kuiweka jamii katika hali ambayo yani inaeleweka na kitu gani sisi tunafanya, that we do.
Na watu wajue kitu gani mnafanya. Na.
Yep, yeah.
Basi poa.
Haina kwere bwana mtangazaji, wape salamu zao sana huko mjengoni, waambie one day nitatimba.